Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, nami ninakukaribisha katika kipindi chetu kizuri cha tafakari ya siku. Leo tunayo tafakari nzuri sana ambayo Bwana ametupatia kupitia Roho yake Mtakatifu inayotoka katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 36 mstari ule wa 3 na kuendelea. Nitaenda nikisema mstari na huku nikiongea kufafanua kile ambacho tunahitaji kukifahamu na kujifunza siku ya leo. Mstari wa 3, Biblia inasema, nitayaleta maarifa yangu kutoka mbali, nami nitampa haki muumba wangu. Huu ni mstari wa 3 ambao Biblia inazungumza kuhusiana na maarifa. Kitabu cha Ayubu kina mambo mengi sana, kina mzunguko wa mambo mengi sana. Mojawapo ni haya ambayo tunayojifunza. Anasema, nitaleta maarifa yangu kutoka mbali. Maarifa yangu hayo ambayo nitakayoyaleta, kwa manake kinachotoka ndani yangu. Yesu alisema wakati wanafunzi wake walikuwa wanatuhumiwa kwa kula chakula bila kunawa mikono, wakaambiwa ni najisi hao. Kwa nini wanafanya hivyo? Yesu akawaambia, najisi ni kile kilichoko ndani ya moyo wa mtu alafu kikamtoka, huwa anatoa najisi. Najisi sio kinachoingia bali kinachotoka. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba maarifa yangu, kwa maana yatokayo mbali. Mbali ni wapi? Kwenye kilindi cha moyo wangu, ambapo kwenye moyo ndio kuna naita ni regulator, ni kidude kinacho endesha maisha ya mtu. Kwa lugha nyepesi naweza nikazungumza hivyo, ni kidude ama ni kode ambayo inayoendesha maisha ya mtu. Sasa pale panatoka chemchemu ya maji ya uzima ama chemchemu ya maji machafu ya kifo, maji masafi ama maji machafu. Sasa hapa anasema maarifa, nitayaleta maarifa yangu kutoka mbali, nitayaleta yale ya ujazayo moyo wangu, nitayatoa nje kupitia usemi wangu, kupitia kauli yangu, kupitia maneno yangu, yaweze sasa kudhihirisha mimi ni nani. Lakini kudhihirishwa huko kunatokana sasa ama kutatokana na kile kilichokuwa kiko ndani yangu. Hatuwafahamu watu na hatutakiwi kuwafahamu watu ama kuwajua kwa muonekano wa nje. Tunatakiwa kuwajua kutokana na kile kilichoko ndani yao. Wewe unapaswa unijue mimi kwa kile ambacho kilichoko ndani yangu. Huyo ndiyo Helena. Lakini ukiniangalia kwa nje alafu ukanihukumu ama ukanisifu, unaweza ukawa unakosea, kwa sababu huo ni mtazamo wa macho ya damu na nyama. Lakini sasa kuna mahali panapo Biblia hapa imepaita mbali, mbali ambapo hapaonekani kwa macho ya kibinadamu. Ni Mungu peke yake ndiyo anauona moyo wa mtu, alafu anausomesha machoni kwa watu kupitia yale yanayotoka huko, yanayotoka huko. Hata kama mtu atajifanya kwa namna gani, akajionyesha kwamba ni mzuri, lakini kuna siku uhalisia wake Mungu ataufunua. Na huo uhalisia ni ule ambao ulikuwa uko ndani ya moyo, lakini kwa sababu mimi nilikuwa nakutazama kwa macho ya damu na nyama, sikuweza kuuona. Sasa Mungu aonaye sirini ndiyo ameona, na alipoona akafunua, sasa ndio ikatokeza katika nje. Sasa kabla Mungu hajatoa kile kilichoko ndani yangu, maarifa yaliyokaa kule ndani, ni afadhali mimi niutengeneze moyo wangu ili kuzaliwe chemchemu ya maji safi yenye uzima, iwe moyo wangu kiwe ni kijito cha kutoa maji ya uzima ambaye watu wakisikiliza, wakisikia nasema nini, watamani kuendelea kunisikiliza, kwa sababu kule ndani ya moyo kuna fukuta na maji yale ya chemchemu yanabingiria, yakibingiria, kibingiria, yanataka kutoka kwa sababu kisima kimejaa. Manake anasema mstari wa 4, kwani yakini maneno nitayaleta maarifa yangu kutoka mbali, nami nitampa Mungu, nitampa haki muumba wangu. Kwamba ninapokuwa kwa staili hiyo, Biblia inatuambia kwamba maneno yenu yawe ndio ama hapana. Alafu anasema tena yajae munyu, yajae chumvi. Sasa ili Mungu wangu niweze, ama muumba aliyeniumba, ama hapa hajasema Mungu, amesema muumba, kwa sababu kwa lile kusudi aliloleta duniani, huyu muumba aliyeleta analitegemea. Kila mzazi anapozaa mtoto anategemea mtoto yule atatoa ama atazalisha kile ambacho kinatokana na yeye baada ya kumzaa, kumfundisha kinachotokana na yeye, kwa maana katika asili alivyo. Kwa hiyo ndio wazungu wanasema like the father like the son, like the son like the father, whatever. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunaona hapa ndipo muumba wangu ataipata haki. Nitaonyesha haki kwa muumba wangu kwa sababu ya maisha yangu yalivyo. Hayo maarifa yaliyo ndani ya chemchemu yanayotoka kwenye kibao cha moyo wangu, kutoka kwenye kilindi cha moyo, hayo yatampa muumba wangu haki. Haki gani? Haki ataipata mbele ya shetani, kwa sababu sisi ndio tunamthibitisha Mungu kwamba ni Mungu mbele ya shetani, pamoja na kwamba shetani anajua yeye ni Mungu na ni muumba, lakini sisi ambaye Bwana ametuweka ndio tunamthibitisha zaidi, kumdhihirisha. Hilo ndio neno sahihi, kumdhihirisha kwamba huyu ni Mungu. Tunamdhihirishia shetani. Sasa kumdhihirishia shetani huyu ni Mungu, yani Mungu wetu Jehova ni Mungu, kwa kuyafanya yale matendo ambayo ni mazuri, maneno ambayo yanayotoka ndani yakiwa yanamwakilisha, ndiposa tunampa haki yake. Tunampa haki yake muumba wetu, maana alituumba ili tuwe watu wa aina fulani na tufanye namna fulani. Sasa tunapofanya hivyo tunampa haki yake. Mfanyakazi akifanya kazi njema, jamani, kwa mwajiri wake, nini kinafuata? Si anapewa mshahara wake, anapewa na anapewa saa ingine na bashishi. Kuna vitu vinaitwa motisha kwenye kazi, marupurupu, bonus, anapewa. Sasa na sisi hayo yapo kwa muumba wetu aliyetuumba. Mimi nimethibitisha hilo jamani, nimethibitisha hilo kwa pande zote mbili. Wakati nilimnyima haki yake nilithibitisha niliona mambo ya ajabu. Wakati ninampa haki yake nimethibitisha na nimeona mambo ya ajabu. Kwa hiyo anasema nitampa haki yake. Haki gani? Kwa maana tunampa Mungu haki mbele ya shetani, kumwonyesha shetani wewe siye, bali huyu Jehova ndiye. Sio kwa kusema maneno, kwa sababu nimeyaleta maarifa yangu yaliyotoka mbali yakampa yeye haki. Matendo, maneno, mawazo na kuyadhihirisha kwake. Lakini pia anasema mstari wa 4, kwani yakini maneno yangu si ya uongo. Anaonyesha hapo anampaje haki? Kwa sababu hasemi uongo, anasema kweli. Hasemi uongo, anasema kweli, kwamba kwa kunena kweli na sio uongo ndiyo nampa muumba wangu haki. Ndipo watu watafahamu kwamba ndani yangu anaishi Mungu ambaye ni Roho. So udhihirisho wa Roho Mtakatifu katika maisha yangu mimi, mtu ninayesema nimeokoka, utaanza kudhihirika kwamba yeye yuko ndani yangu, anaishi ndani yangu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba yeye huyo Roho wa kweli atakapokuja, kwenye Yohana 16, Mstari wa 13 anasema atatutia katika kweli yote. Sasa kweli yote sisi tunaipataje? Kwa Roho Mtakatifu kuhusika na sisi ndani. Kwa hiyo anapohusika na sisi ndani, ndio fukuto la chemchemu ya maji ya uzima yatafukuta ndani yangu na kutoka kwa nje, na Mungu ataipata haki yake, kwa sababu Roho Mtakatifu amenitia katika kweli. Akikuweka ndani ya kweli, akiiweka kweli yake ndani yako, ndio utaweza kusema kweli. Kama sijamruhusu Roho Mtakatifu kuweka kweli yake ndani yangu, siwezi kusema kweli. Ndio maana sasa leo tujitazame na tujitafakari. Maisha yangu mimi naye danganya danganya, maisha yangu mimi naye kwenda varuvaru, je, huyo Roho wa kweli anakaa ndani yangu? Akikaa ndani yangu, nitampa muumba wangu haki yake kwa kunena kweli, kwa sababu Roho wa kweli anakaa ndani yangu. Lakini pia alisema katika Yohana mstari wa 8:32 ya kwamba nasi tutaifahamu hiyo kweli, tutaijua hiyo kweli, alafu hiyo kweli itatuweka sisi huru. Kweli ikikaa ndani yangu ama ikikaa ndani yako, wewe ama mimi tumekuwa watu huru. Kwa nini kanisa bado tuko kwenye kifungo? Na tukaitafute kweli kama kweli inakaa ndani yetu. Kama haikai ndani yetu, huo ni udhihirisho na uthibitisho kwamba Roho wa Mungu hakai ndani yangu. Na kama Roho wa Mungu hakai ndani yangu, ndio maana mimi nasema uongo. Ndio maana kudanganya kwangu nasema nilitumia hekima. Ndio maana naongea mambo yasiyofaa. Na ndio maana atakapokaa ndani yangu nitaepuka vifungo vya shetani. Leo tukiangalia kwa asilimia kubwa tunajikuta tuna watu, shetani ni rahisi sana kumuingiza mtu aliyeokoka kwenye kifungo, kwa sababu kila shetani ili aweze kufanya kazi yake ndani ya mtu, kwanza anaangalia, haji kama mjinga fulani, yeye anaangalia yule aliyekuwa anatakiwa kukaa ndani ya huyu yupo. Kama hayuko, anajua hiyo ni nyumba yake. Kwa hiyo anaingia yeye na kufanya hayo. So tutengeneze mazingira ya kuweza kukaa katika kweli. Na Warumi 14 mstari wa 20 anasema tusiharibu kweli ya Mungu kwa ajili ya chakula. Sasa matumbo yetu, mwili, maana akisema kwa ajili ya chakula ni kile kinachoingia ndani na kuishia chooni. Matendo ya mwili yasitufanye sisi tukaharibu kweli ya Mungu ambaye tunatakiwa kuishi nayo. Tunapoiharibu kweli ya Mungu, tutajikuta siku ile ambaye naondoka duniani, nitajikuta nilishapoteza ile neema ya kuingia kwenye ufalme na nitapotea. Lakini Waefeso anasema pia kwamba tuishike kweli katika upendo. Tuishike kweli katika upendo, tutakuwa na tutakuwa watu ambao ni wema ama wenye kufanikiwa katika Kristo. Tutampa nafasi ya yeye kukaa ndani yetu. Lakini Wafilipi 4:8 anasema nini? Anasema tuyashike yale ambayo yanatupasa sisi kuyashika na kuyatendea kazi. Na ili tuweze kuyashika na kuyatendea kazi, anasema hivi kwenye Wafilipi sura ya 4, sura ya 4 mstari wa 8, ikihitimishia hapo. Anasema hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Katika kuyatafakari hayo ndiyo utajikuta unaishi katika mzunguko huu ambayo tumejifunza siku ya leo ya kumpendeza Mungu. Kumpendeza Mungu ni kuyatenda mapenzi yake, na kuyatenda mapenzi yake ni kumpa Mungu ama muumba wangu haki yake. Hebu tutafakari leo sasa tunapoishia hapo. Je, mimi nampa muumba wangu haki yake?
Kama simpi, kwa nini nisianze leo? Na nitaanza leo kwa kuungama, kumwambia Bwana nisamee. Ninaungama kwa sababu naungama makosa yangu ambaye nimekuwa nikikukosea. Nimekosea kwako, kwa sababu makosa tunayomkosea Mungu ndio yanatuingiza kwenye hatia ya kuwa wenye dhambi. Sasa kumwambia Mungu hivyo si dhambi, ili niweze sasa kurejea na kuingia katika mfumo, kwa sababu hii ni system inayotenda kazi, kuingia kwenye mfumo ambao nitaweza kuyafanya mapenzi yake, nitaweza kuyanena mapenzi yake kwa kuyatafakari haya ambayo tumeyaona katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8. Na maisha yetu yatahesabiwa haki, na tutakuwa tumeiona njia ambayo inatupeleka katika uzima, na Roho Mtakatifu tutakuwa tumempa nafasi yake ya kufanya kazi ndani yetu. Mungu akubariki. Mtakatifu naishi milele yote. Ni matamanio yetu kuyatafakari haya uliyosema nasi siku zote za maisha yetu, ili tukupendeze wewe. Na siku ya leo tunajiweka wakfu mikononi mwako kwa ajili ya hilo, tukiomba rehema na neema yako ikatoshe kwetu kutusimamisha na kutuimarisha. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Mungu atubariki.